Oh yeah, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Kama kawaida, jina langu naitwa Shneida Infos na kwenye Instagram napatikana hivyo hivyo Shneida Infos. Asante kwa wewe ambaye pia umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Na sisi hatuna cha kukupa zaidi ya interview kali na habari zote za kiburudani ambazo zinatokea. Na leo tuko na DJ wa Harmonize, mtu mzima DJ7 Worldwide. Is official, sio naye ameingia kwenye mziki au ni aje mzee?
Tutafanya mziki kwa namna yoyote ile, tutafanya entertainment, watu mradi tu wapate burudani. Yeah.
Vipi lakini shwari?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Kama kawa.
Sawa. Kwa madj ya kibongo bongo wamekuwa sasa hivi nao wanajibrand kivyao vyao, naona wanaonekana wakubwa ni kama mbele mbele. Kama mmechelewa tu kufanya utaratibu au ni aje?
Muda tulikuwa hujafika, wakati vitu vingine inabidi ni muda yani labda, lakini watu wameanza kufanya zamani, nadhani tu watu walikuwa hawajawazingatia. Kuna DJ Kata aliwahi kufanya, kuna tena kuna ngoma alitoaga alifanya na Q Chief inaitwa Wiper. Q Chief baadaye akaja kuja na remix. Kuna mtu kama DJ Choka amefanya sana hizi. So sisi ambao tunafanya sasa hivi ni kwamba watu huko washafanya sana, tumeanza kufanya muda mrefu, yeah. Yeah.
Sawa, hii nitakuwa ni mwendelezo au naona nafanya kazi tena Salmin Swags kwa mara ya pili au?
Salmin Swags ni mshikaji wangu na napenda anachokifanya. Iga Styles ni kwa watu ambao wanajua muziki kama zamani, kama ulikuwa unamsikiza Baba Stars, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kurap kwa na mitindo aina tofauti tofauti, ndio ambavyo unaweza kumpata Salmin Swags anavifanya. So mimi naona kila ambapo namuhitaji na anafanya vizuri zaidi yani, so nitaendelea kufanya naye kazi nyingi as soon as we can, yeah.
Sasa na wewe tutegemee utakuwa mmoja wa wasanii ambao wanaimba au utakuwa kazi yako ni kuconnect tu wasanii zinaachia project?
Ngoma zinatoka na ambayo imefanya na Salmin na Mimaz ambayo imetoka pia inaitwa ni Ikuna ambayo imefanya na Mimaz. Mimi ni kwenye chorus, so
Salmin Swag, mambo vipi?
Poa bro, inakuwaje?
Shwari?
Oh good bro.
Jamaa amekuweza wapi huyu? Kila kazi lazima Salmin Swag awepo na yeye.
Seven, unajua Seven ni mshikaji wangu kama mwenyewe alivyosema, na first time tumekutana ilikuwa pale Pro 24. Yeah, kwa hiyo tukasikiliza sikiliza beat, akasema mwanangu unaweza kufanya kitu. Kwa hiyo yeah. Nikafanya ninachokiweza, jamaa akakubali sana, na of course alikuwa na shabiki yangu muda mrefu sana. Unajua eh? Yeah, kwa hiyo yeah, tumefanya baada ya kufanya ile tumefanya ngoma nyingi actually. Hii ni ngoma ya pili, lakini kuna ngoma nyingine inakuja na so far we good. Kama unavyoona sasa hivi tumeachia ngoma mpya inaitwa Mamilo ambayo niko mimi, yuko Conboi, yuko Mado na yuko Ray Schemes, mshikaji wa kutoka Marekani.
Uone labda kama mashabiki wanaweza kawazoea hivi kutokana na chemistry DJ7 na Salmin Swag wakina Lunya na Conboi kama hivyo.
Hapana, kwa sababu sio kwamba kila ngoma inayotoka ni kwamba tunakuwa DJ7 featuring sisi. Si wenyewe tunafanya project zetu na tuna project kubwa tu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo inavyokuja ya 7, ndio maana unaona kama ngoma ya mwisho ambayo tulifanya DJ7 ilitoka mwaka jana, right?
Yeah.
Yeah, umeona? Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo mpaka inakuja kutoka ngoma nyingine, sisi tunakuwa tushafanya vitu vyetu vingi sana. Yeah.
Sawa, DJ7 ana connect wasanii. Tegemea na siku moja atakuwa na management ambayo itamsimamia na anaingia kwenye muziki rasmi, kuimba na vitu kama hivyo.
So far na watu ambao wananizunguka. Unajua kwani management ni nini? Management ni watu ambao wanafanya vitu kwa niaba yako. Management, kama kuna mtu ambaye anaweza akaleta nyimbo East Africa, akaleta video, akapeleka huko, akapeleka huko. Kama kuna mtu ambaye anajua kwamba oya, toka asubuhi mpaka sasa hivi hujapost, inabidi upost hichi. Kama kuna mtu ambaye anaweza anataka kuzungumza na Salmin Swags, anaweza akaongea naye kwa niaba yangu. Hiyo tayari ni management. Sio kwamba mpaka uwe umesaini sijui kwenye lebo gani, hapana. So tayari na watu ambao mimi nafanya kazi nao ambao ni timu yangu ambao wananisaidia vitu vili vitatu, yeah.
Haimpi changamoto bosi wako Harmonize, unafanya mziki pia ni DJ pia na wewe kuingilia labda kwenye issue za kibiashara kama hivyo?
Harmonize comes first. Hata kama nitakuwa na show yoyote ama event yoyote ikitokea kwamba Harmonize pia ana event same day, so obviously mimi nita cancel kwa sababu hiyo ndio main. Yeah.
Sasa kutoa kwenye udj sasa kusaini mazima Konde Gang, uwe member kabisa msanii wa Konde Gang.
Mimi nitabaki kuwa DJ kwa sababu mimi ndo DJ wake. Wewe ananitoa vipi sasa kwenye akinsaini ni kama ni ambaye nakuwa sasa kazi zangu zote kwa zinatoka, utaona kuna label pale ya Konde Gang. Hapo nitakuwa ni msanii ambaye ni DJ ambaye niko under label. Sasa hivi nafanya kazi naye kama DJ wake. Yeah.
Sawa. Salmin Swag, na hili swali unajua ushaulizwa sana kuhusiana na OMG au vipi bana? Lakini bado kila siku mnatupiga porojo tu. Clear haya mambo ni wazi kweli kuna labda tatizo la kushindikana nyinyi kuachia kazi mara kwa mara sasa hivi OMG?
Mimi niseme kitu kimoja tu, tukae tayari kwa ngoma mpya ya OMG. Yeah.
Lini sasa inadondoka?
Very soon kwa sababu Lunya ameshaanza kufanya kazi yake na then mimi naenda kufanya chorus ya, I mean naenda kufanya verse yangu, then Conboi anakuja kumalizia. Kwa hiyo ni ngoma ambayo iko jikoni na labda nitoe tu heads up, imetengenezwa na Paul Maker na ni ngoma moja noma sana.
Wasanii wengi wachanga wanavyokuja, sisemi sio wachanga, wanaokuja hivi. Level ya kwanza kushindanisha nitakayojishindanisha nyinyi OMG, yani akitoka tu atamwanza bana, ngoja hii ni kwa Salmin Swag, kwa Conboi Young Lunya. Unaichukuliaje ile?
Ni kitu kikubwa kwa sababu unajua mpaka mtu anakufuata au anafikiria kwamba afanye kitu kama wewe, maana yake umemuinspire kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kuwa inspire watu na yeah, kama hivyo unavyoona watakuja kuwa vizuri zaidi. Mimi naamini ukimuinspire mtu anakuja kufanya kitu zaidi yako. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu si wenyewe tumekuwa inspired. Mimi nimekuwa inspired na my brother kina Fid Q, kina Joh Makini, watu ambao wanawasikiliza wanafanya vitu vikubwa sana, kina Mr Blue, unajua? Yeah, kwa hiyo at the end of the day tuendelee kuwa inspire watu ili waje kufanya vitu vikubwa zaidi.
DJ7, ulivyosikia taarifa kwamba Linah anatoka na Bernard Morrison, ilikuwaje kwa upande wako?
Sasa hiyo ni mi ni nani kwa Linah, yani mpaka nianze kuanza kuniuliza mimi najisikiaje? Yani haikuwa habari ya mimi kufuatilia, unajua. So sijui, yani kwanza sijui chochote kuhusu yeye na Morrison, yeah.
Kwa tukueleze kilichopo.
Niambie kama una habari.
So, wanasema wapenzi wale, taarifa zinasema wale ni wapenzi sasa hivi.
Basi kheri kwao.
Wewe kwa upande wako, maana mzigo unasema wewe ndio ulikuwa unausimamia bwana DJ7.
Ah, no, mimi nilikuwa tunafanya kazi. Tulifanya kazi Selelea, video ipo YouTube, bonge moja la chupa. Tulikuwa tunafanya kazi ukaribu ule ambao tulikuwa nao, watu wakawa wanahisi labda inawezekana sisi tunatoka pamoja, lakini kiukweli hatukuwa na mahusiano.
Mara ya mwisho Harmonize ulipokuja naye hapa kati Ibra kuja kwenye finale alisema is official, wewe ni mpenzi wa Linah. Hapo unasema wewe mtu wako karibu, ina maana bosi wako anakusingizia?
Zilikuwa ni story hizo, labda tungemuuliza Harmonize. Sikia wapi? Wewe uliona wapi? Oh, ngoja niweke clear. Umeelewa? Yes, of course mimi na Linah tulikuwa wapenzi. Kama almost a year, lakini mpaka mimi na Linah tulikuwa hatuko pamoja kwa muda mrefu. Yaani kama wakati mpaka tunatoa ile nyimbo ya Selelea, video inatoka ile nyimbo tayari tulikuwa hatuko pamoja. Yaani so hata alipokuja kuonekana yuko na mtu mwingine, kwa sababu yeye ana maisha yake, ana kila kitu chake na mimi na maisha yangu pia. So hata haikunistoka kwa sababu tayari hatukuwa kwa mapenzi kwa muda mrefu.
Oh. Chanzo cha mahusiano kufa ilikuwa ni nini?
Haikufa, yani ilifika muda ambapo mimi nilikuwa niko busy na vitu vingi na yeye pia alikuwa na kazi nyingi, ana shoot, ana tamthilia anafanya, ana kazi zake nyingi alikuwa anafanya, mimi nilikuwa na kazi zangu pia nafanya, naenda hivi. So tukaona kama yale mapenzi tunakosa hata muda wa kuwa pamoja, umeelewa? Kwa hiyo chemistry ile ikawa inaenda inapungua. Unajua watu ambao kama muonane mara kwa mara kuna vitu vinakuwa vinaenda vinapungua, yani tuseme ni kama in good way, yani kwa sababu hatukugombana, hatukuwa na tatizo lolote, yani ndio maana unaona tulitoa nyimbo, tulikuwa tunaenda, tulifanya hadi interview. Nakumbuka hata hapa East Africa tulikuja kwenye FNL, tulikuja, hatukuwa na noma, yani mpaka sasa hivi hatuna noma. Yeah, so kila mtu alikuwa na, yani ilifika muda mapenzi yakawa yaendi, kwa hiyo kila mtu aka move on na mambo yake mengine. Yeah.
Lakini wewe unahisi Morrison ni mtu sahihi kwake?
Mimi sijali, yani mimi sijali kuhusu mahusiano yake, yani bado mimi na yeye kuwa tuko pamoja, sijali kuhusu mahusiano yake mengine, anatokana nani, ana mtu sahihi ama sio sahihi. Yeye ni mtu mzima, unajua.
Sasa umebaki na ushikaji DJ7.
Linah ni mtu mzima, ni mtu mzima, ana akili, ana talent, amedominate kwenye game kwa miaka 10. Obviously mpaka sasa hivi kwa umri wake alionao, kwa upeo wake alionao, akinapomchagua mtu yeye anakuwa anamuona ni sahihi. So mtu mwingine yote ukuja kutoka pembeni usema sio sahihi kivipi, na kati ya mtu mwenyewe anaona ni sahihi kwake. So mimi siwezi kucomment kwenye chochote hivi. Nadhani kama amemchagua, kama wana date, I don't know, kama wana date anaona ni sahihi, wafurahie maisha yao. Yeah.
Lipi ambalo ungependa kusikia lolote labda kwa Linah ambalo utasema unaweza kaitolea maelezo kwa njia sahihi isipokuwa mahusiano yake?
Labda mziki wake akitoa nyimbo naweza comment yote, lakini kuhusu mahusiano ni vitu fulani hivi private. Akitoa nyimbo ukiniuliza ngoma kale ama vipi, mimi nitakwambia bwana hivi na hivi na hivi.
Kulingana hiyo ndio naweza nikazungumzia sana, kwa sababu nikishatoka kwenye mahusiano na nikisimama huko nakuwa kama shabiki kama nini.
Changamoto inakuwa wapi? Kwa mfano mtu asipokuwa maarufu anakutana kwenye mahusiano na mtu maarufu.
Usipokuwa maarufu afu kukutana na mtu ambaye ni maarufu kwenye changamoto. Sija experience hicho kitu, nashindwa kukizungumzia kwa sababu hata wakati mimi nakutana na Linah watu walikuwa wananijua pia. So sikuwa kwamba ni mtu ambaye sijulikani nakutana na mtu ambaye anajulikana. Yeah. So siwezi kuizungumzia kwa sababu I never experienced that.
Ila mlificha sana. Sasa hivi atupishe kidogo.
Sio kwamba tulificha, tulikuwa tunaishi uhalisia, yani hatukupromote mapenzi. Unajua kuna watu wanaingia kwenye mapenzi ili wa promote mapenzi. Sisi tulikuwa kwenye mahusiano ambayo hatu ya promote. Tulikuwa tunaishi, yani mimi naitwa DJ7 lakini jina langu naitwa Salim. Yeye anaitwa Linah au Stelina. Yani tulikuwa tunaishi kama watu, yani na Stelina, sio kwamba 7 na Linah ni kwamba kuta sijui shoot clips, sijui tumepost Instagram, sijui tumefanyaje.
Kwa mlikuwa mkiishi kwenye ile Salimu na Estelina.
Tulikuwa tunaishi maisha yetu sisi kama sisi, umeelewa? Hata tujue kwamba tuko pamoja ni kwa sababu Konde Boy alipost kwenye kwa ni siku ya birthday yangu. Sio kwamba tulikuwa tunaficha, ilikuwa tunaishi uhalisia. Yeah.
Jutia kuachana naye?
Hiyo
DJ
siwezi kusema najutia kwa sababu tulifika muda wote tena kwa hiari yetu, sio kwamba najutia. We all good, we happy yani I'm happy na maisha yangu. I hope so na yeye atakuwa happy na maisha yake, so sijutii chochote.
Mchongo wa album mzee wangu vipi? Unamaliza na vipi na hii kesi? Kazi ishakuwa nyingi sana single.
Next year hapa mimi leo nimeachia kazi mbili ambayo ni audio na video, nimefanya na Mimaz, moja inaitwa Ikune, nyingine inaitwa Mamilo ambayo nilifanya na OMG.
Na hiyo ikune kali sana nimesikia.
Yes, so video tayari zipo YouTube na zitakuwa zina watu wanazitazama kupitia EastAfricaTV na sehemu nyingine zote. Nita pause nadhani kwenye mwezi wa 10 nitakuwa na release nyingine. Mwezi wa 12 nitatoa nyimbo moja. Baada hapo sitatoa nyimbo nyingine mpaka mwakani kuja na album.
Na hizi nyimbo zote ambazo unaziachia kwenye album zitakuwepo au album inajitegemea?
Album inajitegemea ambayo nishaanza kufanya kazi tayari, nimeshafanya kazi na Jose Chameleone, nishafanya kazi na Weasel, nishafanya kazi na Dully Sykes na Naiboi, na kuna kazi nyingine nadhani iko kwenye hatua nzuri kutoka Marekani na kazi nyingine kutoka Nigeria. Yeah.
Okay, bana cha kumalizia kwa mashabiki yako ambacho sijakuuliza na ungetamani kushare nao.
Watu wa support muziki mimi naofanya, support his movement, kwa sababu kitu ambacho mimi nakifanya inawezekana na inspire vijana wengine wanaona kwamba wanaweza. Kitu ambacho nakifanya na connect, you can see kwenye Mamilo nimewachukua Conboi, Salmin Swags na Mado, nimewaconnect na msanii mwingine kutoka Marekani. Hiyo nyimbo hiyo jamaa ambaye yuko Marekani obvious atakuwa na sawa na washikaji, anapeleka kwenye radio tofauti tofauti na sehemu nyingine kwa connection za kule. Tayari unaona kwamba nakuwa nimewatambulisha wasanii wengine kutoka hapa kwenda sehemu nyingine ambayo kama unataka kufanikiwa kimuziki financially duniani lazima ufanye vizuri Marekani, kwa sababu Marekani ndo kuna kituo cha muziki duniani, ndo sehemu ambapo muziki unauzwa, ndo muziki ambapo yani nguvu zote, yani kama wewe hujaiti Marekani huwezi kuwa msanii mkubwa duniani. So kama unaona kama na linki na wasanii wa kule na kazi zinaenda, watu waendelee tu kusupport. More big things coming, kuna vitu vingi vinakuja, ni vikubwa vikubwa sana. So watu subscribe account yangu ya YouTube DJ7 Worldwide, wanifuatilie kwenye account yangu ya Instagram DJ7 Worldwide. Yeah.
Bana, big time mwenyewe.
One love.